Shabiki kadha wa kadha wakijitokeza kuja kuhakikisha tu kwamba wanakuja kuzipa sapoti timu zao. Tanzania Prisons si wengi hivyo, na timu zote mbili zikiwa zinatoka sasa vyumbani kule, alama tatu kila mmoja akija kuzitafuta hapa. Tanzania Prisons dhidi ya Simba hapa kwenye uwanja huu. Alifungwa goli moja na Mbeya City, akaja akafungwa goli moja na Tanzania Prisons. Amepoteza alama 6 msimu uliopita. Wanaanza kulipa kwenye gemu hii ama yatatokea yale yale ya maafande kuendelea kwa wababe mbele ya mnyama Simba? Ikionekana hapo Ahmed Arajiga atasaidiwa na Credo Mbuya.
Kabisa, hakika.
Na hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons, mabadiliko matatu kama naangalia vyema. Wakianza leo, wengine hawakucheza kabisa, lakini leo wanaanza kutokana pengine na mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Na kwa upande wa Simba, Kenneth Juma anarejea, Patrick Odhiambo kocha mkuu, saidiwa na Shabani Mtupa mchezaji wa timu hiyo wa zamani. Haya, amekichukua yeye Juma Mgunda, yes, sasa Guardiola mnene. Na juu ya alama Ahmed Arajiga ameanzisha kabumbu lile, anapambana huku Habibu tengenezewa tena kule, ingiza ndani watu maridadi ile kwa Sako. Sako anajaribu shuti ile lakini hajalenga lango. Goal kick. Ibrahim Abraham tafanya nini? Joshua Nyantini, giza kubwa ndani kule, Ibrahim imetemwa ndani kule, nafasi kwa Prisons ile, wanachanganyana wenyewe, bado nafasi nyingine tena do Zeka Mwashilindi.
Walijaribu kutengeneza nafasi Tanzania Prisons, Ibrahim Abraham, lakini maamuzi alichanganyana wakati anakwenda kucheza ule mpira. Chokifanya Ezekia Mwashilindi ni kupiga mpira ambao umekuwa huna faida kwa upande wake.
Pep Osman Sako anaiweka kwenye njia ndani kule kumtafuta Firi, cheza na Kiombo. Habibu Kiombo ametumbukiza ndani kule, haikukaa sawa sawa kwenye kichwa cha Sako ile.
Haikukaa vizuri. Moja kati ya nafasi nzuri ambayo ametengeneza Simba, ubunifu wa mshambuliaji Moses Phiri. Kosa utulivu wakati anakwenda kuruka, alisafiri, alibugudhiwa kidogo wakati anakwenda juu na Mike Ismail.
Anakaa uzuri Kenneth Juma. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamwacha mtu akae, naambia tulia hapo hapo, nitakuletea neti. Kutumbukiza ndefu tena kule kumtafuta Habibu, toa nje kwa Jeremiah Juma, imewekwa kwenye njia ndani kule kumtafuta Mbangula, imemkuta Kaumenya, kama ambavyo pia Inonga alikosa utulivu kwenye kutuliza.
Utulivu mpira ambao alizawadiwa wakati anakwenda kufanya marking kabisa, wakati anakwenda kufanya marking alikosa utulivu Samson Mbangula.
Wamekosea wote, beki kakosea, mshambuliaji kakosea. Anaitupa kubwa ndani kumtafuta Jeremiah, umemzidi kasi.
Ubunifu mzuri sana ambao ameonyesha Joshua Nyantini kwa akishambuliana kwa Zams.
Anageuka nayo Michael Ismail, anaitumbukiza ndani huku, kosa mtu wa kuunganisha, zingeza kuwasaidia Tanzania Prisons.
Zingekuwa faida kwa upande wao. Alichokifanya Michael Ismail, juhudi na ubunifu mkubwa ambao ameufanya akimwacha Mohamed Hussein, na imekuwa ni kawaida yake kwa Mike Ismail
Firi anaingiza ndani huku kumtafuta Kiombo, kazuri anakamata goalkeeper, unamtoka. Anaambia hata hivyo amechezewa ndivyo sivyo. Hussein Abel kati yake na Kiombo ilikuwa ni 50 kwa 50 mpira ule.
kabisa. Utulivu mkubwa sana wa Moses Phiri akitengeneza shambulizi la kati, alichop mpira ambao maamuzi ya haraka ya mlinda mlango Hussein Abel yamekwenda kuweka salama.
Wamesimama wote benchi lile la Prisons.
Benjamin Asukile pia amesimama.
Mkia Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaileta mjini nzima nzima ndani kule, shindwa kuituliza ile, unaachwa mpira bado uko ndani ya uwanja, alikuwa anausindikiza utoke, amegomewa, anaambia umekamata mtu. Ibrahim Abraham alikuwa na uwezo wa kutoa mpira ule.
Alikuwa na uwezo wa kutoa, hakuwa na maamuzi ya haraka. Mlinzi wa kushoto Ibrahim Abraham, mpira ambao ulionekana kama unakwenda nje, lakini kwa bado uko mchezoni, alikwenda kumdisturb Habib Kiombo ambaye alikuwa kwenye nafasi.
Mohamed Hussein anachopu ndani kule, tosha mpira ule. Shomari Kapombe anaitumbukiza kubwa ndani kule, kosa Kiombo. Firi kujaa sawa sawa kwenye mguu wake.
Mpira ambao umekuwa haukujaa vizuri ile mpira, laiti kama ungejaa.
Kocha.
Cha akiambia wasogea mbele. Michael Masinda pambana pambana, Mzamiru Yasin. Mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa
Alibugudhiwa Mzamiru Yasin na kiungo wakati Ezekia Mwashilinda kati ana drive ule mpira. Hapo unatafuta ubunifu namna gani wafanye.
Shomari ameondoka, bila shaka kuna jambo amenongonezana. Chama anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, Kude inakwenda nje. Goal kick. Kude alienda kule naye kubahatisha chochote kitu,
Ilikuwa nzuri, aligonga kichwa pasipo kuangalia lango, lakini marking ya Jumanne Alfadhil
kamtibulia utulivu.
kamtibulia ule utulivu ambao
Michael Ismail anaikataa ile, Mohamed Hussein anakutana na Munda ile ya Joshua, giza ndani kwa Mbangula, anaachiwa huku, kaumenya Ibrahim Abraham
wanakosa umakini.
aliutoa kwa shuti kama ana hasira. Mbangula we, Samson Mbangula anafinya tena, kageukia nyuma, giza ndani kule, kwenda nje, goal kick.
Hakuwa na maamuzi sahihi Samson Mbangula
Akatani tena nje,
kwa kwenye nafasi
akitafuta far post. Jeremiah cheza na Mwashilindi, Ezekia Mwashilindi anaijaza ndani kule, imepita bila kupingwa, goal kick.
unaigonga. Alipishana nao Samson Mbangula Kopro alidash. Moja kati ya walinzi ambao wamekuwa wakitumia maarifa makubwa na nguvu kubwa sana
Filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bango juu, yes, anakwenda kwenye bench Habibu Kyombo. Yes.
Mbeya City, na ni mzuri sana kwenye kulazimisha, lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kupiga.
Mabadiliko hayo, Simba wakianza mapema mapema. Twende sasa tukakianza kipindi cha pili. Jamali, mpira umeenda kwa upande wa pili sasa, Kibu Dennis kwenye eneo, Kibu anajitengenezea, Kibu Dennis na babatiza bado. Mwamuzi anasemaje? Nini? Foul. Foul. Mwamuzi anasema ni foul. Moses Phiri yuko chini na goalkeeper pia Hussein Abel yuko chini.
Alipiga Kibu Dennis
Alichomeka ile Kibu Dennis ukawa 50 kwa 50. Tujiridhishe hapa. Ilikuwa ni 50-50. Yupo chini goalkeeper pia Hussein Abel. Kisa nzuri sana ile. Wakati mikono inafika tayari ilikuwepo miguu.
ya Moses Phiri.
Hapa ndipo ambapo Othman Kaz Moses ya kugusa mpira. Kibu Dennis alipopiga alibabatiza mtu, mpira ukadunda moja, ukadunda mbili, kipa akajikuta yeye na Phiri ndo anagusana na uko kwenye umiliki wa Moses. Hapo kanuni sasa zinaanza kazi. Matola anajadiliana jambo na kocha wake Mgunda. Clatous Chota Chama yeye na Michael Ismail amemchekecha Chama, balisha upande kule pembeni, naingizwa tena ndani kule, lakini hakuna mtu wa Simba, wanaondosha Tanzania Prisons. Moses ndani ya boksi anapiga chenga, toa ndani nje kwa Chama, amewakunja Chama ndani ya boksi, Chama kama kawaida yake, Chama tena toa nje mpira ule, Jamali Masenga.
Alikuwa tight angle Clatous Chota Chama, na alikuwa kwenye eneo ambalo anajua yupo salama. Chokifanya Jamal Masenga ni kwenda kutibua ule mpango wa Clatous Chota Chama.
Zimbwe Junior kaiweka mjini ndani, Simba wako wanne, Kazuri anakamata goalkeeper na amesukumwa, yuko chini. Ilipigwa cross, kuna wachezaji wanne wa Simba, lakini wote kwa bahati mbaya shinda kucheza mpira ule, na akakaa uzuri kijana Hussein Abel ambaye soka lake la kudaka alilianzia kule mkoani Tanga pale Pongwe. Kuna timu inaitwa Pongwe City FC.
No.
Cheza cheza mechi pale na timu za jirani jirani Kilapula.
Kageuka nao nzuri ile Moses. Bado anapiga tena mwingine. Moses Phiri sasa anakamata golikipa anamtoka na uwai na ukamata tena.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo ametengeza Moses Phiri. Faida ya kutumia miguu yote miwili. Alidrive akapunguza. Akafunguka mlinda mlango Hussein Abel kwenye timing nzuri, wakati sahihi akaweka imara Tanzania Prisons na kuwa salama.
Kazuri Kibu pembeni kule kumtafuta Baba Esther, ameipata, ameanza mwendo nao. Shomari Kapombe, Baba Esther anaingiza ndani kule, cheza tena golikipa anautoa nje, ni kona.
Amekuwa kwenye wakati mzuri sana mlinda mlango Hussein Abel, anakutana kwenye mipira kwenye wakati, timing yake imekuwa nzuri ya kucheza ile mipira, hali ambayo inaonyima Simba uongozi.
Naye kampiga chenga. Cheza pembeni huko kwa Moses. Anawekwa chini. Anaitwa bwana mdogo Jamali Masenga. Anasema mara moja tu. Naambia sasa kwani mara moja sio foul?
Amekuwa akitibua mipango. Moses Phiri alikuwa akitafuta njia,
Hivi mara moja utaki kupewa kadi eh? Mara moja tu. Inatumbukizwa tena ndani huku, gonga kichwa kile. Maana ilitumbukizwa haraka haraka ndani.
alisafiri Kibu Dennis,
Alishazidi.
mpira alikuwa mbali,
Alikuwa amekwisha kuotea. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Black akithibitisha hilo kwamba mpira ulivyotulizwa tuna Shomari Kapombe, Kibu Dennis alikuwa amekwisha kuotea. Mkude anaiwahi Sako. Sako anaitumbukiza kubwa ndani kule. Amerudisha ndani huku. Nafasi ile kwa Phiri. Chama kauzuri anakamata goalkeeper Hussein Abel. Mbangula anaiweka kwenye njia kule. Wai anatibua mipango ile. Mohamed Hussein Zimbwe Junior kabla hajamkuta Joshua Nyantini Otieno.
ilipiga counter attack,
Alilazimika kuingia kati kwenda kusaidia baada ya kuona beki wa kati yako sawa sawa.
mpira ambao alipishana na nafasi nzuri.
Moja kati ile inaitwa cross elekezi, kwamba mimi nitapita hapa niguse, akaogopa kugusa. Shughuli sasa inabadilika, naingiza nguvu mpya Simba, mmoja kulinda mmoja kufunga. Haya, Mbangula, Mbangula! Hehe. Walau Aishi Manula naye kashughulishwa sasa, maana kwa zaidi ya dakika 60 alikuwa hajashughulishwa sawa sawa.
Anapaswa kuwa makini kumtazama Samson Mbangula, maamuzi ya haraka ambayo amekuwa nayo. Alifunguka ambalo off target ambayo imekosa mwelekeo.
Mzamiru Yasin kaingiza mjini ndani huku, inagonga kichwa kile, la haula.
Tayari mlinda mlango alikuwa ameshapotea.
Kibu Dennis yule,
Alisafiri Kibu Dennis kula nguzo ya pembeni.
goal kick. Hamisi Mcha akichukua nafasi ya Ismail Mgunda. Tena mtu mwenye mabavu kama Mbangula ile ingekuwa hatari. Chama. Chama akiwepo uwanjani utajua tu kuna vitu akifanya unajua Chama. Kaa uzuri Jamali Masenga achezewa foul. Mwamuzi sio mchoyo wa kadi. Ndio. Amepiga ile no look kadi, inaitwa no look kadi. Kapewa kadi huku mwamuzi angalia anayompa.
Hakuna kuangalia.
Zakaria anaweza kaiweka ile watu wakaifaidi. No look kadi inaitwa ile.
Na upakadi afu muangalie mchezaji leo unatembea.
Ili akiwapa mfanye kama alivyoelekeza. Pambana pambana kule, imekuwa kwenye njia ndani kule kwa Okra. Okra! Goal kick.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo haukujaa vizuri. Ule mguu wa kulia kidogo umekuwa hauna nguvu kwa Okra. Kimkuta kwenye position yake. Left foot ambayo amekutumia zaidi mguu wa kushoto.
Mbangula. Mcha yuko chini huku, kamuona, ndiyo kamuona. Wanategeana Prison bado. Mcha pengine hakumuona Joshua.
Alikuwa kwenye nafasi counter attack ambayo alitengeneza Tanzania Prisons.
Joshua alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi,
Alikuwa kwenye nafasi pia Joshua Nyatini kugeuza macho,
alijiamini pengine angeweza kufanya jambo. Hamisi Mcha, Hamis ama Doto, lakini Asukile anaelekezwa, anaelekeza na yeye
toa kazi, game changer,
akiuanzisha mwendo Shomari aitumbukiza chini ndani huku, cheza golikipa anakamata Hussein Abel. Hussein Abel leo nyota imemwakia mpaka sasa, maana mpira hujaisha, tuseme mpaka sasa
timing nzuri. Mpaka sasa amekuwa kwenye wakati mzuri, timing nzuri, mipira mingi ambayo Simba anakuwa na attack amekuwa wa kwanza kuicheza anapokuwa anafika katika lango la Tanzania Prisons.
kinyota kimemwakia. Kibu Dennis, Augustine Okrah, jaribu shuti la mbali ile,
Maamuzi sahihi kabisa ambayo amefanya Austin Okrah, piga off target kwa mazingira mazuri ambayo alijaribu. Njia zimekuwa ngumu kufunguka.
itafika ndio, minya nzuri ile barua, kapita mtu huku, inamkuta Viali namna gani? Hamisi Mcha, Shomari Kapombe ameiruka uzuri sana ile. Augustine anawekwa chini, amejiweka nje. Shomari Kapombe anatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa, narudi bado nafasi kwa Simba ya jioni kabisa. Jonas Gerard Mkude, nungu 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 nungu, mwanaki dondoni, jioni kabisa, anawanyanyua Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, anaambia nyanyukeni, lilikuwa ni swala la muda tu. Aliyecheza Simba kwa muda mrefu zaidi kikosini, anawanyanyua kule, wanashangilia haswa. Mambo yalikuwa ameshaanza kuwa magumu, ugali ulikuwa una mboga ukawa hauliki, Mkude akautafuna hivyo hivyo kwa chumvi.
Makosa ambayo amefanya mlinzi wa kushoto Ibrahim Abraham, set piece ya mlinzi wa kulia Shomari Kapombe anakutana nayo Jonas Gerard Mkude. Naweza ukasema utulivu mkubwa ambao amekuwa nao, assist ya Kibu Dennis Prosper kwa mguu wa kushoto katika mazingira magumu, tight angle ambayo Jonas Gerard Mkude akizongwa na wachezaji wawili wa Tanzania Prisons anaupeleka mpira kwenye kimia.
Nungu nungu, mwanaki dondoni, anakuna upara ule, anamwambia wewe katokee kule, wacha niingie mie huku.
Jioni sana,
Augustine Okrah, Okrah
maamuzi sahihi kabisa, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga Austin Okrah.
Unaweza kujiuliza alikuwa wapi?
Mguu wake wa kushoto na nguvu.
Kuna dakika tatu hizi inabidi ziitwe dakika za Benjamin Asukile kucheza. Jamali Masenga ana yellow card. Jamali Masenga ana yellow card. Na mbio ambazo mwamuzi kamfuata nazo, mbio ambazo mwamuzi kamfuata nazo, mbio ambazo mwamuzi kamfuata nazo, ndio anaambia mimi nilishapewa kadi. Saa ngapi? Anauliza kwani mimi nilipewa kadi? Asukile anamwambia usijali, wewe kaa nje. Kipindi cha pili hiki alionyeshwa kadi. Kipindi cha kwanza alikuwa na kadi. Kipindi cha pili. Haya, Mzamiru. Mzamiru aliiweka ile. Anamuita kadi ya njano. Naam. Alama tatu muhimu kibindoni zikienda kwa Simba. Alama tatu kwa Simba.